Lengo letu kubwa la KISARAWESHA na kuifanya Kisarawe iendelee kuwa vizuri, lakini iwe imeboreka zaidi, imeimarika zaidi, imeboreshwa, imetakatishwa na imekuwa Kisarawe nzuri zaidi ya ilivyokuwa awali. Kwa hivyo tukasema kwanza tuanze na wanakisarawe wenyewe, tukae tuzizungumzie, tukumbushane fursa tulizonazo katika wilaya yetu, kwa sababu kwanza unaanza nyumbani alafu unakaribisha na wageni wanaingia. Sisi tunaamini wanakisarawe wapo wengi na wenye uwezo na wanaweza kuwekeza nyumbani. Kwa hiyo tumechukua fursa hii kukumbushana fursa tulizonazo nyumbani ili tuweze kuwekeza katika fursa hizo, lakini pia tutatangaza sasa kuanzia leo tutakuwa mkakati endelevu ili kuweza kukaribisha na wengine walio nje ya Kisarawe waweze kuja kuwekeza ndani ya wilaya yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameeleza tunaufungua mkoa wetu, tunafungua wilaya yetu. Maeneo yote ya uwekezaji, maeneo ya Visegese yote haya Kazimzumbwi na maeneo mengine, tunajenga barabara. Barabara inayotoka kuja Kisarawe ikitokea Kibaha, barabara hii inapita hapa Visegese, itajengwa kwa kiwango cha lami. Mtakumbuka hata Mheshimiwa Rais tulimuomba na ametoa maagizo. Wenzetu wa TANROADS sasa wanaongeza kiwango cha ujenzi ili tuweze kuifungua barabara hii na utalii uweze kuongezeka.
Leo jambo kubwa, mkuu wa wilaya ya Kisarawe ametuita hapa kwa ajenda ya KISARAWESHA, ya kwamba lengo kubwa ni kuipeleka Kisarawe katika medali ya kuifanya Kisarawe kuendelea kuwa kivutio kikubwa katika upande wa uwekezaji. Dadangu Fatuma Almasi Nyangasa, nikushukuru sana kwa mawazo yako mazuri sana, Mungu akulipe sana katika jambo hili. Lakini nimshukuru mkuu wa mkoa wa Pwani, ndugu yangu Mheshimiwa Abubakar Kunenge Alhaji, amekuwa kiongozi bora sana katika kuhakikisha mkoa huu wetu wa Pwani unasonga mbele, kama alivyosema awali kwamba mkoa wa Pwani ndio mkoa unaongoza kiviwanda ndani ya Tanzania. Makofi tafadhali. Ndugu zangu, tumepata habari kwa muktasari na hasa mkuu wa wilaya alivyotuambia maeneo mbalimbali ya vivutio vya uwekezaji. Nishukuru sana. Leo hii ni bashraf tu, ama sisi Wazaramo tuleta kingira mbago cha yale mambo makubwa ambayo yatawawezesha wawekezaji mbalimbali waje kujivunia katika jinsi gani tutashirikiana pamoja katika uwekezaji. Zimetajwa viwanda hapa, lakini katika viwanda hivyo Kisarawe bado kuna viwanda vichache, na mwanzo kubwa jiografia yake mwanzo ilikuwa inatatiza katika mambo, kwanza huduma za kijamii. Katika eneo lililotengwa la Visegese ilikuwa inaonekana kwanza kulikuwa hakuna nishati ya umeme ya kutosha, lakini kadhalika huduma ya maji haikuwepo ya kutosha. Kwa hiyo serikali katika kipindi cha mpito ilikuwa inafanya kazi kubwa ya kuweka mazingira wezeshi, na hivi karibuni ndio maana mnafahamu mradi wa shilingi bilioni 10.8 uliowekezwa kuja Kisarawe mjini, lakini sasa umepelekwa katika eneo la viwanda. Lengo kubwa ni nini? Wawekezaji wakubwa wanaotaka kuja kuwekeza ajenda ya viwanda wilaya ya Kisarawe waweze kupata fursa hiyo. Lakini hali kadhalika swala zima la nishati ya umeme, imeonekana lazima kuweka kituo kidogo cha karibu cha nishati ya umeme, wenzetu wa TANESCO kuwawezesha mitambo iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo dada Nyangasa, leo hapa umekuja kama kikao chako cha kwanza ulichokisema kwa ajili kuwajulisha kwanza wana Kisarawe, lakini baadaye mipango mikubwa ya kuifanya Kisarawe iweze kutanuka kwa ajili ya uwekezaji.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota, Joni naye juzi kati kaweka kachota, Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.